Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Mtazamaji, kwa mara ya kwanza yule ambaye ni kinara wa chama cha ODM Raila Amolo Odinga ameweza kufunguka na kuweka wazi kwamba sasa viongozi hapa nchini Kenya wanafaa kuweza kudumisha demokrasia. Kulingana na Raila Amolo Odinga ambaye ameweza kuzungumza kwenye hafla ya kutoa shukrani baada ya yule ambaye ni governor wa Homa Bay Gladys Wanga kuweza kuteuliwa kuwa mwenyekiti wa kitaifa wa chama cha ODM. Kulingana na Raila Amolo Odinga ambaye aliweza kuandamana na viongozi mbalimbali akiwemo yule ambaye ni Mheshimiwa Ali Hassan Joho, yule ambaye ni Mheshimiwa Junet Mohamed na yule ambaye ama viongozi wengi tu akiwemo Mheshimiwa Ledama Olekina, wameweka wazi kwamba sasa Kenya inafaa kuweza kudumisha amani, na ambapo viongozi hao vilevile wameendelea kumshambulia yule ambaye ni naibu wa rais Rigathi Gachagua wakisema kwamba wao hawana tatizo na kiongozi yote kutoka eneo la Mlima Kenya, lakini wanasema kwamba wao wanamchukia tu Mheshimiwa Rigathi Gachagua kwa sababu Rigathi Gachagua alikuwa anamshambulia Raila Amolo Odinga, na vilevile aliweka wazi kwamba sasa serikali ya Kenya Kwanza ni serikali ya watu fulani fulani na ilihali ni serikali ya Wakenya wote kwa ujumla. Kulingana na Raila Amolo Odinga anasema kwamba kila Mkenya ako na uwezo na ako na nafasi nzuri na ako na haki ya kuweza kuzungumza na kufanya kazi mahali popote na vilevile kuweza kushirikiana na serikali ili kufanikisha maendeleo. Sijui kwa maoni yako unafikiria kwamba viongozi wa chama cha ODM wameweza kufahamia chama ama serikali ya Kenya Kwanza, ambapo kwa sasa viongozi wote ambao wanaendelea kusumbua ndani ya serikali ni viongozi wa chama cha ODM, ambapo vilevile wanashinikiza kuweza kupewa nafasi zaidi katika serikali hiyo ya Kenya Kwanza. Na pia masuala ya siasa kuhusiana na mrithi wa chama cha ODM ambaye yule ambaye atakuwa anaongoza chama cha ODM, viongozi mbalimbali wanaendelea kumezea nafasi ama kumezea mate kuwa vinara wa chama cha ODM.